Wewe.
Ah, kumbe Mariamu.
Vipi? Mbona unahema sana kama umeua mtu?
We Mariamu, umejuaje?
Kwani wewe umeua mtu kweli?
Hapana, sijaua, ila hilo swali ulivyoniuliza ni kama unanivuruga yani, kwa sababu nilikotoka mazingira sio mazuri na wewe umekuja hapo unanihojihoji maswali, ndio maana nimejikuta kama nachanganya changanya vitu. Mimi sijaua, mtu mimi nipo sawa. Na vipi? Mbona niulize maswali ya namna hiyo? Halo Chika. Kuna sehemu tu nipo, nilikuwa nataka nielekee nyumbani mara moja. Vipi kwani? Inatakiwa nifike sasa hivi? Basi sawa, acha nije huko basi, maana nilikuwa nataka nielekee nyumbani mara moja, kwa sababu toka nimetoka kwenu ule muda hata sijarudi tena nyumbani pale napokaa, maana nataka nikaoge nibadili na nguo, lakini sasa acha tu nipite hapo mara moja then nitaenda nyumbani basi. Sawa, nakuja.
Vipi mwenzetu, mbona umenitoa huko? Kuna shughuli?
Wewe naye unazingua. We vipi? Kubiduka biduka vile pale vipi? Yaani hapa usichokijua, mama, kuna wauni ko, sijui unaelewa, watakubeba wakakupiga mtungo. Sema mtu akishua mtungo uelewi, yaani wanaenda kukupiga mande mama. Wanaume kama sita. Sasa endelea kubiduka biduka pale, kuruka mijudo, kujifanya wewe unajua sana kucheza. Hicho ndo kimenifanya nikutoe kule nikuvutie hapa nije nikwambie. Shoga, punguza ujuaji. Punguza mambo. Sijui unaelewa? Usijifanye mjuaji wa mambo. Yaani nimekupitisha saluni kule, ung'ae upendeze, wewe unakuja kuzitibua hizo nywele na yale mavumbi pale. Wajifanya unajua kucheza eh? Sasa utauchezea kwa wauni. Tena sio kwa muuni, kwa wauni mama, zaidi ya sita. Huo ndo unaitwa mtungo. Endelea kunengeneka kama mtu mwenye mimba changa.
Hawaoni wenzetu tushazoea. Kwa ulipotoka kuna wauni kushinda hata huku, sijui unaelewa? Vitu vya kawaida, sijui unanielewa udugu? Yaani hivi kawaida wauni na nimewazoea kufanya kama unaniona. Huku kuna wauni, kuna mfano wa wauni huku. Kabisa kuna wauni wanatoka. Wanatoka hawa. Hawa watoto sema wanajifunza. We muuni yuko vile. Sura chafu iangalie mara mbili dogo wewe.
Yaani nimekuleta ndio ujiache kama vile. Dada, ukipata tatizo mimi sipo. Wauni wale wenzako hawana hata urafiki.
Basi sawa dadangu, nimekuelewa. Basi tuondoke maana shughuli inakaribia kuisha, tuondoke basi, si ameisha, nimekuelewa. Sitocheza kama mara kwanza. Tajistiri, sasa nitacheza kidogo kidogo basi tuondoke.
Haya.
Atende.
Dekani, video tulionayo inaonyesha wewe ndio umeua, japo mimi ndo nimeua. Hivyo basi tunahitaji milioni 50 ili kufuta huo ushahidi.
Dekan,
Eki, hivi unaelewa kama haya yote unayoyapitia kwenye maisha yangu chanzo ni wewe? Unalijua hilo?
Naelewa Dekan, lakini chanzo cha haya yote ni Merimela. Merimela ndiye alinipa kazi, kwa ilibidi nifanye kitu ambacho anataka yeye, lakini kwa sababu ashaniambia mshaongea, ndio maana nilikuwa nakufuatilia polepole, lakini nilikuwa naogopa kukuita.
Hata kama Eki, hata kama ulipewa kazi na Merimela, ulipaswa udili na kazi yako tu. Ona sasa hivi umeingiza familia yako katika matatizo. Mchilo kawa na roho mbaya ambayo sikuwahi kumuona nayo katika maisha yake toka yule mtoto amezaliwa. Mimi mwenyewe nimeweza kuingiza kwenye matatizo ambayo hata sikuyatarajia, maskini wa Mungu. Mamake Mchilo nimezungumza naye leo, kapigwa risasi mbele yangu. Na hao watu wampiga risasi wameanza kunifanyia prank mimi. Wakiniambia una ushahidi wote kwamba mimi ndo nimehusika kwenye hili jambo, yani mimi ndo nimeua. Wanahitaji milioni 50. Mimi nazitoa wapi? Natoa wapi Eki? Yote ni sababu yako wewe. Na sijui aliyemuua ni nani.
Mimi namjua aliyemuua huyo mama. Ehe, we kulikoni? Mbona unalia? Shida nini?
Yaani mama mdogo, nimeenda sijui nianzie wapi kukuelezea. Nimeenda kwenye shughuli kule, nikawa nimeenda na Fina. Sasa alikuwa anacheza sana, wauni wakamtamani. Muda tunatoka kule ndo tunarudi, tumekutana na kina Kibopa njiani, wamemchukua.
Mungu wangu, umeondoka naye wapi?
Sasa mama mdogo, mimi ukiniuliza walipoenda naye mimi najuaje? Yaani wamembeba tu wenyewe wameondoka naye, mimi hata sijui. Yaani kwanza hapa nimechanganyikiwa, yani sielewi.
Nilikwambia mwanangu, tulia nyumbani, lakini haukunielewa. Umeona sasa matatizo yako hayajaisha, umezusha mengine. Aya, mtoto wake tunamtolea wapi saa hizi?
Sasa mama mdogo, mimi nakutegemea wewe hapa, yani hapo ndo msaada wangu mimi hapa wa mwisho. Yaani wewe ndo kunisaidia. Tu tukamtafute.
Pinki, mimi nakusaidia nini mwanangu? Nakusaidia nini? Ushaharibu, unazidi tena kuharibu. Mtoto wa watu tunamtolea wapi saa hizi? Utajua mwenyewe utakapompata mtoto wa watu.
Ii, mama mdogo.
Nina video ambayo ina ushahidi wote. Wakati ulitoka kwa Merimela tulipishana. Mimi nilikuwa naenda kumsalimia, alivyoniambia mmesameana, nikaanza kukukimbilia ili niweze kukuomba pia msamaha. Mpaka ulipokutana na yule dada mkakaa, akakupa maji alafu kazimia. Niliendelea kukufuatilia mpaka pale ulipokutana na yule mama aliyeuawa. Wakati mnaongea, nilianza kurekodi, yani kuchukua video mpaka ulipokimbia.
Asante Mungu. Unajua nilikuwa nawaza sana kwamba nitajitoa vipi kwenye hili tatizo. Sasa Eki, naomba nione hiyo video.
Lakini simu yangu imezima chaji. Kama utojali, tuongozane moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu ili niweze kuboost nikuonyeshe.
Sawa basi. Nyumbani kwako sio mbali, twende.
Lakini Dekan, kabla hatujaenda nyumbani kwangu, dhamira yangu ilikuwa ni kuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa kila kitu nilichokisababisha katika familia yenu.
Eki, usijali. Mimi nimekusamehe kila kitu ambacho umekisababisha katika familia yetu. Ila nataka tu nione hiyo video, nimtambue muuaji ni nani, halafu nidili naye. Naomba twende nikaone.
Sawa, asante, nashukuru sana.
Oh, wifi. Mambo?
Poa, niambie Wizo.
Safi. Unaelekea wapi?
Huko na rafiki yangu Grace.
Ah, kakako yupo nyumbani?
Yupo.
Yupo na nani?
Yupo peke yake tu.
Sawa, maana mimi nilikuwa naelekea huko huko nyumbani kwenu. Sema nilikuwa nahofia kama kuna mama yenu nisiende. Basi sawa, ngoja mimi nifike nikamuone kakako, then nirudi nyumbani.
Aya.
Jamani Dekan, simu yangu Dekan.
Eki, hebu nisikilize kwanza, tulia. Tuliza pressure, sawa? Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Dekan, hayo maswali gani unaniuliza sasa hivi? Mimi nawaza simu yangu Dekan, mimi niuzaje Dekan, mimi simu yangu nitaongeaje na sponsor wangu Dekan? Ah.
Nisikilize basi. Eki, nisikilize kwa makini. Nakuuliza hivyo kwa sababu gani? Nataka nijue, pengine ukawa unawajua vibaka wa mtaa huu. Ukishawajua mimi itanisaidia haraka sana kuipata simu yako.
Dekan, simfahamu mtu yoyote. Dekan, sifahamu kibaka yoyote. Dekan, jaribu kunielewa Dekan. Mimi nawaza simu yangu Dekan, nisaidie, mimi napataje simu?
Eki, hebu nisikilize basi, usiwaze simu tu kwamba kuongea na sponsor. Kumbuka na mimi mle ndani kuna video yangu ambayo unasema kabisa ni ushahidi tosha ambao unaweza kunisaidia kwenye maisha yangu. Naomba nikuombe kitu kimoja. Rudi nyumbani kwako nikapafahamu. Kisha mimi niingie mtaani kuitafuta hii simu.
Dekan, unajua usinichanganye. Twende nyumbani kwangu sasa kufanya nini? Yaani baada ya tuhangaike kutafuta simu na niambia twende nyumbani kwangu. Sasa nyumbani kwangu kuna hiyo simu. Dekan, una hakika ukirudi mtaani hiyo simu utaipata?
Eki, nimekwambia mimi nina uhakika nikisharudi mtaani simu nitaitafuta kwa sababu ina ushahidi dhidi yangu na nitaipata. Tena nyumbani kwako nipafahamu kwanza.
Wewe subiri bwana, subiri. Vipi mwenzetu? Mbona yaya kama unakimbia kausha damu? Mimi nimekutana na mama mdogo huku, kaniambia kwamba unarudi nyumbani huku unalia. Mbona unatoka tena nyumbani unaenda wapi huku?
Yaani wewe Frank tu niache. Hichi kichwa kina vitu ko hata hiyo ya ng'unya haingii ndani. Ninavyokuambia nimeenda na Fina kwenye mdundo. Kwa tumeenda kufanya shengesha kama unavyonijua dada yako, sijai kupoa. Sasa Fina alikuwa anakata miuno mama kama sio mtoto wa kishua. Wakina Kibopa wakamuelewa. Nikamvuta pembeni nikamwambia hiyo miuno yako itakuponza. Usicheze kama hivyo, waone watakuchezea. Hakunisikia. Muda tunaondoka waone wakamchezea kweli. Wamemchukua wameondoka naye. Mimi sijui ameenda naye wapi.
Sasa washambeba, washaondoka naye. Aya, wewe kimekusibu nini kutoka nyumbani huku unaenda wapi? Mimi ndo swali langu hilo, huku unaenda wapi?
Mimi huku nilikuwa naenda kituo cha polisi kuwashtaki hao akina Kibopa.
Wamrudishe mtoto wa watu. Mimi sitaki hata matatizo nilokuwa nayo yananitosha.
Hey, hey. Ah! Wewe unataka uponze. Yaani Kibopa unataka kumpeleka polisi. Hey, hey. Hero Masai. Ui! Sikia sasa nikwambie mama. Kibopa utampeleka sasa hivi polisi. Hiyo migambo itatoka ilipotoka huko polisi, watamkamata Kibopa. Wakishampeleka polisi, Kibopa ila atatoka, kumbuka. Ana wazazi wake atamtolea dhamana. Na akishatoka shingo yako wewe halali yake. Sijui umeelewa? Atakukatakata kama kachumbari unavyoona inavyokatakata vile nyanya ile, ndio atakavyokatakata. Mimi Kibopa namjua vizuri. Kwa nisikilize mimi hapa Kontawa Liwatan, Zela Maidia.
Kwa hiyo wewe hapo, wewe kama wewe hapo unataka mimi unishauri nini au uniambie nini? Na mtoto watu uko hata sijui anafanywa nini.
Eki, kikubwa nyumbani kwako nishapafahamu. Na iko ndio nakitaka nikijue. Sasa acha mimi nielekee kwanza napoishi kwa sasa. Then nitarudi hapa mtaani kwako kwa ajili ya kufuatilia hili swala, na simu yako na imani nitaipata. Kwa hiyo acha kwanza niende napokaa.
Okay, sawa. Basi jitahidi kuipata hiyo simu haraka, maana sasa hivi sponsor wangu amesafiri nje ya nchi na anawasiliana naye kupitia WhatsApp. Kwa hiyo naomba ujitahidi sana, kwa sababu unajua huyo ndio unayemtegemea, kula yangu, kila kitu ni yeye. Kwa hiyo naomba uweze kujitahidi Dekan.
Nalijua hilo. Na ndio maana sitapambana tu kwa ajili yako kwamba kwa ajili ya kuwasiliana na mtu wako. Kumbuka hata mimi pia mle ndani kuna ushahidi wangu. Kwa hiyo lazima nijitahidi kwa hali na mali mpaka hiyo simu ipatikane mapema, ikiwa hata haijabadilishwa kitu chochote wala kuondolewa kitu chochote. Hivyo usijali, haitachukua muda. Naenda nyumbani kwa ajili ya kufikiria kipi cha kufanya na nitumie njia ipi ili kuipatia hiyo simu kwa uharaka. So kuwa na amani. Acha mimi niende.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nadhani njia umeikalia.
Si ni moja kwa moja tu, si hamna kukunja kushoto wala kulia.
Eh, unanyosha tu.
Sawa basi Eki. Cha muhimu kuwa mwangalifu.
Okay, take care.
Even you. Bye.
Bye.
Ah, tulia basi, tulia. Usiongee sana, usichambe umbea. Kama unavyojua mimi kaka yako Zela Maidia. Genius jini. Tulia sasa nikupe wazo. Kumpeleka Kibopa polisi. Akitoka atakuwa wewe. Sijui umenielewa? Hapa cha kufanya mimi na wewe twende nyumbani tukachukue hela tukawapoza kina Kibopa. Najua hadi sasa hivi huyo sijui nani huyo Fina atakuwa ashanjunjwa kitambo kabisa. Yaani hakuna kilichomfanya apone. Ashanjunjwa. Kama alikuwa anauka masamba soti mijudo, alikuwa na katika unofeni unaozungusho, kaponzeka mwenyewe na mauno yake. Sijui umenielewa dadangu. Kwa hiyo mauno ya huyo Fina yasikuponze wewe hapo ukafa. Afu kumbuka una kiumbe humo, kiumbe ambaye baba hata hatumjui. Sijui umenielewa? Sasa basi usitumie maamuzi ya haraka haraka wala hasira. Twende nyumbani tukachukua hela tukampelekea Kibopa.
Alafu Frenki unachukulia poa sana wewe. Ikitokea mtoto watu kapata mimba huko, mimi nitaambia nini wazazi wake? Au nadhani jambo litakuwa dogo kama wanavyofikiria?
Ah, wewe mimba gani? Dar es Salaam 40 ipo kibao. Hiyo mimba tutaifyatua tu itatoka.
No, muangalie kwanza. Una haya kama station ya treni. Mbona kwangu umeshindwa kuifanyia piu? Unachukulia rahisi eh?
Sasa yako tumeshindwa kuifyatua. Sio mwenyewe umekataa, unajifanya mama huruma kulelea mimba ya baba yake hata hajulikani. Eh? Au unanifanya mpaka napata kigugumizi. Hem, twende babu.
Bwana, usinitolee mimi maneno yako ya kashfa hapa, usinitie ghadhabu bure, twende.
Dekan, kwa nini umeamua kurudi nyumbani na umeniita mimi kuja hapa?
Nimerudi nyumbani kwa sababu moja. Yule mama ameuawa na vile vile Mchilo na taarifa zake za kwamba hayupo katika mji huu. Kwa ndio maana nimejiamini na kurudi nyumbani, kisha nikakupigia simu uje hapa ili tuzungumze hiki ambacho nimekuelezea hapa.
Sawa. Ehe. Ikitokea umemjua aliyemuua mamake Mchilo, utamfanyaje?
Moma, kama tudani tudini, yaani maanisha ukifanya na wewe utafanyiwa. Hivyo basi nitamuua.
Mimi ndo nilomuua mamake Mchilo.